Na Wakenya wenzetu. Simple, hakuna story mingi. Mimi nauliza nyinyi Kakamega. Nauliza nyinyi Kakamega, mnasema tuende barabara hiyo ya kuteleza ya kwenda kwa madeni ama tukusanye ushuru kila mtu alipe? Si tukusanye ushuru kila mtu alipe? Ama mnasemaje? Ndio. Jambo la pili nataka niulize nyinyi pia, kwa sababu sitaki mseme ya kwamba ati mimi nafanya sijui. Hapana, lazima tuelewane. Tumekubaliana? Nimesema vile vile hakuna haja ya sisi kama Kenya tunaenda tunaagiza simiti, watoto wetu wanahangaika barabarani kwa sababu hakuna nafasi ya kufanya kazi kwa factory yetu, kwa sababu simiti tumetoa sijui nchi gani. Nimesema wale wanatoa simiti nje walipe ushuru, kwa sababu tuko na uwezo ya kutengeneza simiti yetu tukitumia watoto wetu wapate ajira. Tunaleta samaki mpaka kutoka China, imagine. Nimesema watu ya kuleta samaki kutoka nje wapotee, tutavua samaki zetu hapa, ama namna gani? Furniture ati kitanda na meza hii ya kutengenezwa hapa Shibuye hapa, ama ni wapi hapa, eh? Eh? Hapa hapa. Sasa wewe Kamala, mimi nataka nikuulize my brother, yani sasa kitanda inaweza kutengenezwa hapa Kakamega na vijana wetu, meza, kiti, tunaenda tunaagiza kutoka China. Kweli sio? Ni ujinga ama inaitwa nini? Ndio nimesema wale wanalete viti sijui furniture kutoka India, sijui kutoka China, sijui kutoka wapi, walipe ushuru. Tuko na vijana wa kutosha Kenya, wameenda kwa Polytechnic, wameenda TVET, wanaweza kututengenezea furniture katika taifa letu la Kenya. Kwani iko makosa hapo? Sijui kama tunaelewana. Nimesema wale watu wa kutengeneza chuma, wale mnaleta chuma kutoka nje ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya, tuko na vijana wanaweza kutengeneza chuma yetu. Nyinyi mtalipa ushuru if you insist ya kulete hizo vitu kutoka nje. We will do it in Kenya. Ndio ajira ipatikane kwa watoto wetu, ama namna gani? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, tuelewane bani, nataka tuelewane. Sasa hawa wabunge Tuesday wako bunge.